Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Kwa hiyo huwezi kufananisha ligi na mechi ya kimataifa. Huwezi kufananisha ligi na mechi ya kimataifa. Mechi ya kimataifa ni mechi ya kutumia akili nyingi. Sijui umenielewa? Mechi ya kimataifa ni mechi ya kutumia akili nyingi. Simba ametumia akili nyingi katika kucheza mpira. Kwa hiyo Simba tena Simba ingekuwa na wachezaji wake ambao kama mpira huu anaweza kucheza Dilunga, anaweza kucheza Morrison, anaweza kucheza Muilu. Ni mpira wao, yani wa staili wa hiyo. Huu mpira wa leo waliocheza Simba ni mpira wa kitabu.
Binafsi nikikwambia uwapongeze Simba kwa kuwapigia makofi mara tatu, utafanya hivyo?
Napiga hata mara 10 leo.
Kwa nini utapiga?
Simba leo wamecheza mpira mzuri, wamecheza kandanda safi. Mpira aliocheza Simba leo unaonekana ni ametuwakilisha taifa. Sisi tunacheza kwa ajili ya timu ya taifa. Leo Simba amecheza mpira mzuri ambao hakuna chupi hata moja. Vijana wamecheza mpira wa kufundishwa, tumeuona. Kwa hiyo ilivyokuja kipindi cha kwanza walifanikiwa jinsi walivyoisoma Simba, lakini kipindi cha pili kocha amebadilisha, amewapanga wachezaji ambao wao pia walikuwa hawajategemea kama wachezaji watacheza mpira wa hivi. Taifa, Simba nzuri ya kimataifa, Simba kashinda goli 3 fresh.
Sasa unaiona sasa Simba kurudisha sasa makali yake kwenye ligi kuu na kuanza kuchallenge.
Ligi ni farasi ambao ni mchezo wa farasi, wa kwanza anaweza akawa wa mwisho, wa mwisho anaweza kuwa wa kwanza. Ligi zinacheza timu zinazojuana, wandengereko watupu wanajuana, lakini huu mpira wa kisomi, mpira wa nchi na nchi, huu ni mpira wa kisomi. Mimi nawapongeza Simba, ukiniambia nipige mara 3 mimi napiga mara 5. Simba kacheza mpira mzuri.
Hayo maneno yanatoka moyoni au baadaye unaona shemeji afu leo kesho ni siku ya Valentine. Simba amecheza mpira mkubwa tofauti alivyokuwa anacheza labda kwenye ligi ambao alikuwa anazidiwa na timu nyingi.
Hamna, unajua hawa watoto hao wamekuja kuisoma Simba katika makaratasi. Je, mpira huu ni mpira wa akili za kutumia watu wa nje. Sisi hatujaufikia. Simba kacheza mpira wa nje. Mayele anacheza mpira wa nje. Sako anacheza mpira wa nje. Banda anacheza mpira wa nje. Sasa itakuwa vipi? Sisi wandengereko watupu, acha tusubiri tu hapa.
Inaonekana Yanga kwenye mashindano ya kimataifa mara nyingi hamwatolei macho tofauti na wenzenu. Wenzenu kwenye mashindano ya kimataifa wako serious tofauti na nyinyi. Wapi viongozi wa Yanga wanakwama kwenye mashindano ya kimataifa?
Sisi tunatolea macho. Nimekwambiaje? Narudi nyuma mbele. Narudi hatua 5 nyuma. Huu mpira ni akili nyingi. Hata sisi tunautolea macho. Tunafeli, kuna sehemu tumefeli. Sasa kama sehemu tumefeli inabidi turudi nyuma. Unajua siku zote kurudisha kwa kipa wewe sio bwege, unajipanga. Kwa hiyo Simba leo ametumia akili nyingi, amepiga goli, na sisi Yanga tutatumia akili nyingi, tutajifunza kama wazetu. Umeona? Na sisi Simba alivyocheza hapa ametumia akili nyingi, na sisi tutajitumia akili nyingi ili kwenda mbele. Kwa sababu hapa mimi siizungumzii Simba, naizungumzia nchi, baina ya nchi na nchi. Nchi yetu leo imecheza vizuri. Ukija kuniambia kwamba unanitafuta Yanga, sasa unanitafuta habari za Kizalamu na Kindengereko. Mimi hapa nazungumzia nchi. Simba imecheza kwa kutumia akili tupu ambayo nchi yetu hii leo inatumiwa, imewakilishwa na Simba Sports Club.
Kama ASEC angecheza na Yanga, Yanga angeweza kushinda mchezo huu.
Aseki angecheza na Yanga.
Angeweza kushinda mchezo huu.
Mwanangu. Okay.
Okay. Bwana amepewa shilingi 5,000 bwana.
Son.
Amepewa 5,000.
Nakupenda eh?
Mwambie asante.
Wewe ni Simba na Yanga. Babako simsikilize eh? I love you son.
Bwana, hii ndio raha ya mchezo wa mpira wa miguu.
Simba oye!
Na
Simba oye!
wakupe jezi.
Nguvu moja.
Wakupe jezi.
One team, one dream.
Wakupe jezi, wakupe jezi.
Ah, no, no.
Hapo tubadilishane na shemeji uvai.
No, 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 no. Mimi ni Yanga jamani eh? Mimi sio.
Nyuma. Lakini sisi huwa ndo kawaida yetu, tunatoka nyuma tunakuja juu na kombe tunachukua. Makombe yote yote yetu.
Ah, niko hapa, niko hapa.
Makombe yote tunachukua mzee, makombe yote tunachukua. Hakuna timu ambayo inatuweza. Hivyo yani baba.
Bwana, inakuwaje mzee?
Salama salama.
Angalia kamera. Kama kawa.
Anayangaza kabisa. Kama kawaida kabisa.
Bwana, hebu izungumzie Simba dakika moja.
Yaani Simba naifurahia sana leo ilichofanya. Ifanya kitu kizuri sana. Mimi nimetoka Kigoma naifuata Simba. Leo hii nimefurahia sana kabisa kufuata goli 7 kwa 0.
Yaani umetoka Kigoma kwa sababu ya Simba, si?
Kwa sababu ya Simba kabisa. Mimi kwa sina roho, sina roho. Jina lako kwa sina roho. Nimefurahia sana Simba akupata goli 7 bila.
Sina roho ndo mimi hapa. Nimefurahi sana leo. Goli 7-0. Nimefurahi sana.
Hivi ukiona kiwango cha Simba hii leo ya kushinda goli 7, ni timu gani ya ambayo inashiriki NBC msimu huu ambao haitakuogopesha?
Yaani mimi Yanga kabisa, Yanga kabisa.
Yaani Yanga
Yanga.
Mayele uogopi?
Simuogopi kabisa. Wewe ni mdogo sana. Ni mdogo sana yule. Ni mdogo sana yule. Bado kwa Simba anasubiri sana. Kwa Simba anasubiri sana. Mimi kabisa Simba naipenda sana. Mimi Simba damu damu kabisa. Simba naipenda sana. Kwa Simba naipenda kama naipenda mama yangu. Simba naipenda kama naipenda mama yangu. Naipenda sana.
Mimi mtangazaji, kilichoniuma sana, nimemtafuta Masau Bwire nimwambie vipi mzee babu, umekwamia wapi? Umekwama wapi? Maka amejitamba akasema tarehe ngapi hatutoki, leo yako wapi? Tunamtafuta hatumpati. Unaona? Mtutafute Masau Bwire, tunaombeni lakini.
Kwa Yanga wajiandae, si ndio?
Yanga wale unaona wametoa sare tatu, si ndio? Wanaanza kuweweseka, unaona?
Tunamtaka.
Wametoa sare tatu. Sare tatu, unaona? Wanaanza kuweweseka. Unaona? Lakini wao bado wanaongoza, lakini bado wanaweweseka, wanajua ubingwa hawafanyeje? Hawachukui. Na ubingwa unajua unakujaje? Sisi tunachukulia kwenye nani yao yani.
Mayele anacheza mpira wa nje, Sako anacheza mpira wa nje, Banda anacheza mpira wa nje. Sasa itakuwa vipi? Sisi wandengele kwa tupu, acha tusubiri tu hapa.
Inaonekana Yanga kwenye mashindano ya kimataifa mara nyingi hamwatolei macho tofauti na wenzenu. Wenzenu kwenye mashindano ya kimataifa wako serious tofauti na nyinyi. Wapi viongozi wa Yanga wanakwama kwenye mashindano ya kimataifa?
Sisi tunatolea macho. Nimekwambiaje? Narudi nyuma mbele. Narudi hatua 5 nyuma. Huu mpira ni akili nyingi. Hata sisi tunautolea macho. Tunafeli, kuna sehemu tumefeli. Sasa kama sehemu tumefeli inabidi turudi nyuma. Unajua siku zote kurudisha kwa kipa wewe sio bwege, unajipanga. Kwa hiyo Simba leo ametumia akili nyingi, amepiga goli, na sisi Yanga tutatumia akili nyingi, tutajifunza kama wazetu. Umeona? Na sisi Simba alivyocheza hapa ametumia akili nyingi, na sisi tutajitumia akili nyingi ili kwenda mbele. Kwa sababu hapa mimi siizungumzii Simba, naizungumzia nchi, baina ya nchi na nchi. Nchi yetu leo imecheza vizuri. Ukija kuniambia kwamba unanitafuta Yanga, sasa unanitafuta habari za Kizalamu na Kindengereko. Mimi hapa nazungumzia nchi. Simba imecheza kwa kutumia akili tupu ambayo nchi yetu hii leo inatumiwa, imewakilishwa na Simba Sports Club.
Kama ASEC angecheza na Yanga, Yanga angeweza kushinda mchezo huu?
ASEC angecheza na Yanga.
Angeweza kushinda mchezo huu.
Mwanangu.
I'm going to give him 5, eh?
Okay.
Okay. Bwana amepewa shilingi 5,000 bwana.
I love you, son.
Amepewa 5,000.
Nakupenda, eh?
Mwambie asante.
Wewe ni Simba na Yanga. Babako usimsikilize, eh? I love you, son.
Bwana, hii ndio raha ya mchezo wa mpira wa miguu.
Simba oye!
Na
Simba oye!
wakupe jezi.
Nguvu moja.
Wakupe jezi.
One team, one dream.
Wakupe jezi, wakupe jezi.
Ah, no, no.
Hapo tubadilishane na shemeji upande.
No, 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 no. Mimi ni Yanga jamani, eh? Mimi sio Simba nilopandikizwa labda. Mimi ni Dar es Salaam Yanga African. Ila kwamba naisupport Simba. Usikimbie, usikimbie, usikimbie. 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 Usikimbie wala.